Okay, wapendwa, tutakwenda kujifunza nguo yetu hii kama ifuatavyo. Kwanza kabisa hili gauni ni overlap, yani limepishana kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo nitakwenda kupima shingo yenye upana wa inchi 3 na nitashusha inchi 4. Nitatengeneza duara ya shingo namna hiyo. Nitakwenda kupima bega ambayo ni 7.5, nitashusha nusu inchi. Nitaunganisha kuja sehemu ya shingo, nitapima kwapa ambayo ni inchi 7, inategemea na kwapa yako. Nitakwenda kuchora mstari wa kwapa namna hiyo, na kwa juu pia nitakwenda kuchora. Kisha nitapima urefu wa hafu ambao ni inchi 16. Nitapima inapoishia, nitaweka alama namna hiyo. Nitanyosha mstari wangu. Nitakwenda na kupima kutoka begani kuja chini ya ziwa ambapo ni kwenye 13. Nitaweka alama, nitachora mstari wangu. Na baada ya hapo nitakwenda kuchukua vipimo. Nitapima kifua ambapo ni inchi 8, nitaongeza na nusu inchi ya kushonia, itakuwa 8.5. Nitarudi sehemu ya chini ya kifua ni 6.5 na inchi 1 ya kushonia. Nitakuja pia sehemu ya tumbo ni inchi 6 na inchi 1 ya kushonea. Kisha nitaunganisha hizi point kutoka kifuani kuja sehemu ya tumbo namna hiyo. Baada ya hapo nitatengeneza kopa yangu ya mbele kama ifuatavyo mnavyoona hapa, ninaitengeneza. Kisha baada ya kukamilisha hivyo nitakwenda kupima inchi 4 pembeni huku ambapo sasa nataka ipishane kwa inchi 4. Itategemea na unataka overlap yako ishie kwenye inchi ngapi. Kwa hiyo nitaangalia hapa chini ya ziwa kwa sababu kifungo changu cha kwanza nataka kianzie chini ya ziwa. Kwa hiyo nitapima inchi 4 hii sehemu. Kwa hiyo inchi 4 yangu kwenye overlap itakuja ishie kwenye sehemu ya dati. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha point kutoka chini ya ziwa kuja kwenye urefu ambapo nimepima hiyo inchi 4 namna hiyo. Baada ya hapo huku sehemu ya shingo nitaingia inchi 2. Kwa hiyo itategemea wewe unataka kile kiwazi kinachobaki kwenye kola kiwe kikubwa ama kidogo. Kama kikubwa basi utatengeneza mstari wako uliopinda kidogo kama mimi hapo. Kisha nitaunganisha sehemu ambapo kutakuwa na kifungo changu cha kwanza ambapo ni hapa. Baada ya hapa nitakwenda kutoa hichi kipande changu cha mbele, nitakata cha nyuma ili niweze kujua saizi ya shingo ni ngapi ili nimalizie sehemu ya kola. Nitapima upana wa inchi 3 shingo ya nyuma, kisha nitashusha nusu inchi namna hiyo. Nitatengeneza shingo, nitapima bega ambayo ni 7.5, nitashusha nusu inchi, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hiyo, nitapima kwapa ambayo ni 7, na huku nitapima 7.5. Nitaunganisha mstari wa kwapa kutoka juu mpaka sehemu ya kifua, na huu ndo mstari wa kifua. Kisha nitapima kutoka juu kuja kwenye 16 ambapo huo ni urefu wa hafu yangu. Baada ya hapo nitachukua vipimo kifua inchi 8 na 1 ya kushonia, 6.5 na 1 ya kushonia. Kisha nitaunganisha kutoka kwenye kifua kuja sehemu ya tumbo. Nitatengeneza kwapa yangu ya nyuma namna hiyo. Kisha pointi kubwa ni kupima shingo ya nyuma ina ngapi. Hapa nimepima shingo yangu ina 3.5. Kwa hiyo hiyo 3.5 nitaikalili. Baada ya hapo nitakata kipande changu cha nyuma kama ambavyo mko mnaona hapa ninakikata, lakini ile 3.5 niko nayo kichwani ambayo nitairudisha huku kwenye kipande changu cha mbele. Nitakwenda kupima 3.5 kuanzia pale shingo inapoishia kwa juu kwenye huu mstari wangu kuja juu, na mstari sitaupima ulionyoka kidogo, utakuwa umelala kidogo kwa sababu hii ni kola. Nitaunyosha namna hiyo, na baadaye kwa sababu kola si kwamba inakuwa imenyooka kabisa, kwa hiyo nitaitengenezea kaduara kidogo namna hii.
Haya. Baada ya hapa shingo yako utakuwa umeamua kama ni 3, kama mimi 3 inaishia maeneo haya. Kwa hiyo nitapima mstari ulionyooka tu namna hii. Sawa? Tatu yangu itakuwa maeneo haya. Tukirudi huku, nitaingia ndani kama inchi 1 hapa. Sawa? Na kutoka hii point yangu hapa nitaingia tena kama nusu inchi hapa. Kwa hiyo kutoka hapa kuja hii sehemu nitaunganisha hivyo, na kutoka hii point nitaunga kuja huku. Hapa ninatengeneza kola. Baada ya hapa wapendwa, nitakwenda kukata kama ifuatavyo.
Baada ya hapo, na huku nitaongeza kama nusu inchi ya kushonea sehemu ya bega. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo wakati ninakata nitaanza na kola. Kola nitakunja mara mbili namna hii. Nitakata kama ifuatavyo. Namna hii. Kwa hiyo hii kola utakata vipande viwili. Ikumbukwe huku ndo kwa chini na huku ndo juu. Kwa hiyo wewe utaiunganisha na kile kipande cha pili, utaungia kwa hapa, utashona hii sehemu na huku na huku utaishia hapa. Hii nyingine inayobaki ndo utakao kuja kuishona hii sehemu ya shingo, kwa sababu hii pia kitakuwa kiko mara mbili. Kwa hiyo utakuja ushonee maeneo haya, itaendelea mpaka mwisho. Kwa ukishashona hivi, kwa mfano sasa hapa lapeli yako itakuwa namna hii. Ukikunja hapo utakuwa umeshapashona. Ukikunja patakaa namna hii. Unaona palipokaa patakuwa hivi. Na ukija kipande cha pili huku, ina maana ukifunga kifungo vitapishana. Sawa eh? Kuna video ambayo nimeshafundisha jinsi ya kutengeneza gauni ambayo ni official, nikawaambia na namba kwamba mchore namba namba. Kwa hiyo hizo namba mkishanitumia mimi kwa grupu, nitaelekeza jinsi ya kushona. Hii pia hamtopata shida jinsi ya kushona, kwa sababu ile na hii zote ni overlap, hazina kazi kabisa. Mshono wake ni mmoja. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Huku chini pia utakuwa umeshakata kitambaa chako cha solo, sawa? Lakini kumbukwe hii ni overlap. Kwa hiyo inakwenda cha mbele pia itabidi kizidi. Kwa hiyo utakachokikata hicho kitambaa kiwe kina tobo moja, sawa? Ambapo utapima kuanzia hii point, utazunguka mpaka nyuma, utakuja mpaka mbele kile kipande cha pili. Kwa mfano sasa umepata labda tumbo lako ni 28, lakini mzunguko wote umekuwa 38. Kwa hiyo solo utakayoikata inatakiwa iwe na upana wa 38 ili ukija kuzungusha ije kutoshea, na huku chini pawe ukifunga na huku chini panabaki wazi. Nadhani kwa haya maelekezo tumepata kuelewana. Kama hujaelewa basi usisite kuuliza. Asanteni.